Zari the Boss Lady ana muda leo. Kupitia post aliyoweka Jumatatu tarehe 22, ameandika, ameweka picha takriban 5 na caption kawaida tu akisema, "It is not my job to be likable. It is my job to be myself and the right people will gravitate." Akimaanisha kwamba sio kazi yangu mimi kuwa wa kupendeka, ni kazi yangu mimi kuwa kama nilivyo na kuwafanya watu sahihi kuvutiwa, yani kama ile gravitation force, nguvu ya mvutano. Kwa hiyo yeye kazi yake ni hiyo, kwamba anakuwa kama yeye alivyo, halafu kazi ya watu sahihi kumpenda na kuvutiwa naye. Kupitia hii post amejibu vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunataka sana kupata majibu yake. Kamjibu Mange Kimambi, kamjibu Fantana, kamchana kwa mara nyingine Diamond Platnumz na vitu vingi sana. Kama ambavyo nimesema, alikuwa na muda leo, kwa hiyo amejibu hivi. Kwa mfano, Jessica amemwambia, mwanamke mzuri wewe huzeeki, achana na ile mbuzi libaya kwanza. Halafu akamjibu, ndo shemeji lenu. Ehe, kwamba Fantana ndo shemeji yenu, sasa mtafanyaje? Diamond ndo kashampenda. Lydia Nteni anasema Mange Kimambi anaandika maparagrafu na huku akipotosha, tukuchukie, Zari for life. Akamjibu bado yupo. There's people I forget exists. Pressure zitakaua siku moja. Kwa hiyo anasema anashangaa hivi Mange yupo bado kumbe? Kuna watu ambao nishasahau kama bado wapo. Kwa hiyo anaamini kwamba pressure zitakuja kumuua siku moja. Mwingine anasema Diamond is the problem. He lied to Zari yet he told Fantana ish about Zari. Alafu akamjibu he is cancelled. Anaweka msisitizo tena kwamba jamaa amefutiliwa mbali. Team Zari not Team Miss on African show that doesn't know a country in Africa, like she can't even do her homework on an African show. Anaongea kuhusiana na ile clip inayosambaa sana. Kuna sehemu ambapo Fantana anaongea na Diamond Platnumz katika Young Famous and African, alafu anamwambia kwamba naenda Malawi. Fantana anauliza Malawi ni wapi? Malawi hajui bana huyu binti iko wapi, hajui kama ni nchi ya Afrika, wakati yeye ni raia wa Ghana. Sasa hapa Zari anacheka the dumbest, kwamba yani ni jinga la mwisho kabisa. Huyu mwingine anamjaza, anamwambia keep them trembling ma'am, I lack your spirit, apply the pressure. Kamjibu hivyo. Aya, mwingine anamwambia why is it that it's only you Zari in the entire cast that they keep throwing stones at? Kwani wanakutupia mawe wewe tu? There is something so special about you that they can't have and is so intimidating to them. Keep holding your crown high, queen. They have had nothing yet. More to come. Anampa moyo kwamba kuna kitu special wewe unacho ambacho ndio hivyo kinawatisha. Endelea kuwa hapo hapo, vingi hawajaviona vinakuja kutoka kwako. Alafu akamjibu I am special, a chosen one, kwamba yeye ni mtu maalumu na aliyechaguliwa, kajaliwa na Mwenyezi Mungu, Mungu kambariki. Huyu anasema ati you are obsessed with Diamond, akaweka emoji ya kucheka. That was really funny. Who is obsessed? Diamond literally changed his tone when speaking to you. He's so in love with you, we can all see in his body language around you. Anashangaa kusema kwamba watu wanahisi kwamba yeye Zari ni kama amemganda sana, yani hataki kabisa kumsahau Diamond, wakati yeye anahisi Diamond ndio alivyo yeye hivyo, kwamba akiwa anaongea na Zari hadi sauti huwa inabadilika kwa sababu anampenda. Jinsi ambavyo mwili wake huwa unakuwa akiwa na Zari, kila mmoja anaweza kuona. People need to talk ish in the dark that they can repeat in the daylight, kwamba watu wanahitaji kuongea ujinga gizani ili waurudie mchana. Sijui amemaanisha nini hapo. Huyu anamponda Fantana, anasema just finished watching the show. This peasant so-called Fantana had nothing, absolutely nothing on you, my dear. She smiles like a horse. Anamwambia mkulima huyu aitwaye Fantana hana lolote la kukuzidi wewe. Akitabasamu ni kama farasi. We don't care if we are living fake or real. We don't care if you're a millionaire or broke. Your beauty is worth millions. Kwa hiyo anamwambia kwamba sisi hatujali kama unaishi maisha ya kweli au ya kudanganya. Hatujali kama wewe ni milionea ama umepigika hauna hela. Yaani uzuri wako wenyewe tu una thamani ya mamilioni. Alafu akamwambia be kind, eh? Kuwa mkarimu kidogo, usimseme sana Fantana. Usimseme akaumia sana. Something like that. Comment nyingine anasema that ugly crocodile shaped mouth Should come back again. Zero manners with no respect. Someone who is been arrested before for stealing. Akaweka emoji ya kucheka. Tell Tiftana to rest, Zari is a boss. Huyu anasema kwamba anamwongelea Fantana kwamba ana mdomo mkubwa kama wa mamba na kwamba hana adabu, mtu ambaye amewahi kukamatwa kwa kuiba. Sasa anamjibu, so ghetto with theft arrests. Where did Netflix pick that thing with 100 kg of a mouth? Ai. Kwa hiyo Zari anaongeza hapa kwamba yani huyu ni mtoto wa ghetto ambaye amekamatwa kwa wizi. Hivi Netflix walikichukua wapi hiki kidude ama hili dude ambalo lina mdomo wenye kilo 100? Mwingine anasema, I was livid when she said the best female dancehall artist in the world. I'm like, really? I'm Jamaican and I never heard of you. Seriously, dancehall artist? Never heard her music. Have you? Kwa hiyo huyu anasema kwamba alishangaa sana kumsikia Fantana akitamba, akijigamba kwamba ni msanii bora zaidi wa dancehall. Yeye huyu aliyeandika ni Mjamaika, hajawahi kumsikia popote. Sasa hata kusikia mziki wake hajawahi kusikia. Anamuuliza Zari, je, wewe ushausikia? Zari anasema we didn't know her, nobody did. Hawakuwa wanamjua, hakuna aliyekuwa anamjua. Ama Zari umeenroll kwa hiyo Brooklyn College asome geography, ati hajui Malawi, ati Malawi ni cocktail. Kaweka emoji ya kucheka. Stupid, hata hajui Malawi. Okay, haya yote ni matusi hapa, lakini anamuita kama changudoa mjinga, hajui hata Malawi ilipo. Haya, mwingine amemwambia, I feel like Diamond failed to protect you as the mother of his kids. He should not have let a small girl disrespect you because they are smashing. We should cancel this man. Kwamba anahisi kama vile Diamond ameshindwa kukulinda wewe kama mama watoto wake. Na hakutakiwa kumwacha msichana mdogo akukosea heshima sababu tu wako wanalala pamoja. Tunatakiwa tumfutilie mbali huyu mwanaume. Na yeye Zari akacomment, he is cancelled. Kile kile ambacho amesema kwamba Diamond Platnumz yupo cancelled. Kwa hiyo kama ambavyo umeona, Zari the Boss Lady amejibu baadhi ya maswali yetu ambayo tulikuwa natamani sana kusikia yeye anazungumziaje kuhusiana na Diamond, kuhusiana na Fantana, kuhusiana na Mange na jinsi ambavyo ukiambiwa utaje somo alilofanya vizuri zaidi darasani, basi nadhani dharau ni moja kati ya kile ambacho anakiweza sana, na anazijibu dharau kwa dharau zilizotolewa na wale ambao wamemchana, akiwemo Fantana. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.